Al-uzuf ani zawaj ni jambo la kukwepa, jambo la kuchukia kuoa au kuolewa. Pana baadhi ya Waislamu hii ni tabia yao. Famin almunkarati ash-shai'a fi awsat almuslimin al-uzuf ani zawaji biduni udhrin shar'i. Wanatuambia ahlul ilm katika mambo maovu kabisa ambayo yameenea katika jamii za Waislamu ni suala la kuchukia mambo ya ndoa bila udhuru wowote wa kisheria. Wako baadhi ya vijana wa Kiislamu hili jambo hawalipendi wala hawalipi kipaumbele. Mtu umri unakwenda, unamwona ni kijana yuko barabara kabisa, pengine ana shughuli zake, umri unampita tu, anaendelea kukomaa, lakini jambo la kuoa halitaki. Lakini wakati huo huo ni mtu ana matamanio, anajielekeza kwenye kukidhi matamanio yake kwenye mambo ya haramu. Utakuta ana mahusiano mbalimbali ya haramu, lakini akitajiwa jambo la kuoa sasa anatafuta sababu za uongo uongo, wajua maisha magumu, kipato changu chenyewe sikielewi, kipato kidogo, au mwingine sina kadha. Lakini mtu huyo huyo anapata kipato cha kutumia katika mambo ya haramu. Kadhalika wako baadhi ya mabinti wasiolipenda jambo hili, na hasa katika wakati tuliokuwa nao hali imekuwa mbaya kwa sababu ya mchango mbaya wa mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii imeharibu akili za wanawake wengi. Wanawake wengi wanadanganyana kwamba wao hawawahitaji wanaume, wanaweza wakasimama wenyewe katika maisha yao. Ndio maana katika miji yetu tuna majike dume wengi kweli, mke kama mwanaume, na wanaowaambia wanawake wenzao, sisi tupambaneni, tusome, tutafute kazi, tuandike kazi, ukishapata kazi yako basi hatuna haja ya kutafuta wanaume, kuhitajia mume. Sisi tutajiendesha mambo yetu mpaka pale ambapo tutaona tuna wasaa. Kwa hivyo mara nyingine binti anaposwa anakataa jambo la kuolewa kwa sababu za kijinga kabisa. Mimi kwanza ninasoma, wacha nimalize, au nishamaliza na mipango yangu mimi ya kazi, nishajipanga mwenyewe mpaka nisimame vizuri kwenye kazi yangu, nijenge nyumba yangu kwanza, nitafute gari yangu kwanza, mpaka niweze kuwahudumia wazazi wangu kwanza. Haya mambo ya kuoana, hayo mambo ya kuolewa huko baadaye, huko tukijaliwa, huko baadaye, huko kama tutajaliwa sisi. Wako wanawake wa Kiislamu wenye fikra hizi mbaya, hili jambo halifai. Na kuna fatawa mbalimbali za ahlul ilm, wanawachuoni wetu wakubwa katika zama zetu, bali na wanawachuoni wa zamani wakilikataza jambo hili. Sina muda wa kusoma fatawa hizo, lakini katika mambo yasiyofaa ni jambo hili, kuchukia jambo hili wanafanya wanawake wengi.